Kabisa.
Eh.
Yaani ukiziona hizi ndo zinatamba Dar es Salaam mkoa mzima na mikoani. Weka mziki. Haki wewe mwanahabari huna habari za kunioji, unataka kutaja maisha ya watu. Mimi nishavuka umri wangu, sitakiwi kumsema mtu.
Eh.
Au nioni mimi 47.
Ala, useme kama msemaji wa familia.
Bado mitatu nifikia 50. Sasa msemaji kasa uongee utopolo.
Eh?
Usiniulize utopolo bwana.
Watu wakasema
Wewe weka mziki nitakupiga mitamba msanii. Weka mziki.
watu wanasema show ngapi sasa hivi?
Weka.
Maana kama promo imefanya kubwa.
Show ya msanii milioni 30.
30.
Masaa mawili.
Leo masaa mawili.
Masaa mawili Rema anapiga milioni 30. Na kuendelea sasa hivi napandisha milioni 50.
30.
Watu wengi wanakuja.
Wanasema designer wake nani?
Designer yake anamjua mwenye. Aya, Rema mwanangu huyo. Ah.
Ah.
Asma anakufa hapa.
Eh?
Asma yule akomledia.
Eh.
Ah, anamsumbua kwenye madm kila saa.
Analia muda wote.
Aya. Asma angalia mtu huyo. Aya, ah, Mama Chanja.
Ah.
Angalia mtu huyo, mnamwachaje mtu mnamtelekeza wenyewe mna watu wajane.
Eh?
Aya. Oya, maisha ndo haya, msanii kashatoka kimjini hamumuwezi.
Anajua kudensi.
Aya.
Mikimbio kama yote.
Oya, huyu ana dance kushinda hata stage show atufudenke.
Eh.
Huyu ana dance kushinda hata stage show atufudenke. Angalia, wewe unajua, angalia mtu anavodance huyu wewe.
Ana kitu.
Angalia mtu anavodance huyu.
Ana kitu.
Sasa.
Ana kitu. Hebu
Sasa.
tukuulize swali kidogo. Mpaka leo tuambie kwanza mipango ikoje?
Tupisha msanii wangu.
Kwanza neno lako moja kwa Doto, amekutoa mbali sana mpaka sasa hivi uko vizuri pia.
Oya, jizo hii bara ya mjini.
Unamwambia Doto?
Mimi namshukuru tu kwa kunipokea na kunisupport.
Jizo bwana mjomba, si unajua mipangoni.
Na ni brother ambaye ana roho safi, anapokea kila mtu, kwa hiyo
Niko mipangoni mjomba wangu.
Eh.
jambo la kushukuru sana kwangu.
Mipango iko vipi? Sababu watu wanasema sasa hivi promo ambayo tayari ishafanyika, una deserve vitu vikubwa kutoka kwa Doto.
Yaani mipango iliyopo sasa hivi wao tu wasubiri kazi nzuri, muda sio mrefu tutaachia ngoma.
Yaani oya, tumetoa beti kali sana, wasikilizie tu suni, kazi nzuri inaingia.
Eh. Eh.
Huyu ndo Dogo Rema International, Mtanzania wa kwanza.
Eh.
Anawafanya Watanzania waburudike, wafurahi. Kwanza angalia, sop sop safi.
Eh, kweli.
Kuna watu wanaona donge mavazi yao wanashindwa kuja kumuuliza tu, wanaona uwa brand yao.
Ah.
Lakini haya mavazi ndio wasanii wote watakiwa wavae hivi.
Eh. Eh?
Yaani msanii babu kubwa, usifanye mchezo mtu anaoshona hivi.
Ni kama kiasi gani kwa mfano muonekano wake wote?
Wiki nzima hela nyingi sana.
Eh.
Hela nyingi sana. Hela ST milioni 26.
Eh? Milioni 26.
Kwa hiyo mtu akienda anaendesha ST naona kaka kavaa mavazi ya mwanamuziki wangu. Yaani mtu yote anaendesha ST ndo mavazi ya lebo yangu hiyo.
Ah, zinavi.
Wewe mwenye ST mimi asinisalimie barabarani.
Eh.
Mjomba hata mimi.
Lebo yako inaitwaje?
Mjomba uza kabisa. Sasa ST thamani yake ndo mavazi ya msanii wangu haya.
Lebo yako inaitwaje sasa? Lebo yako.
Doto Magari International.
Ah, International. Sasa huyu ndo msanii wa kwanza huyo.
Ndo msanii wangu wa kwanza na wengi wananipigia staki.
Eh?
Kwa sababu nina nyumba kubwa nimeweka, nitakuwa napokea vipaji. Na kila kipaji kikiingia kuingia kazini milioni.
Ndio.
Kwa sababu hiyo milioni ndio tutawapa nauli kula. Kwa hiyo mtu yote anataka kuja kujiunga na mimi aje na milioni, nina nyumba Mbezi Beach kubwa, tuna walinzi, security safi na magari ya kutembelea.
Unajua sasa hivi umekuwa na uelewa mkubwa sana kuhusu masuala ya muziki.
Oya, huyu anaondoka na kijiji. Si huyu sopsop Rema anang'aa, alikuwa hivi huyu.
Na moja mipango
Laibendi usifanye mchezo Laibendi.
kweli.
Dola 100, dola 100 ndio hela mtu anaihangaikia hiyo.
Eh.
Mchana kutwa hajaipata.
Mipango kumpeleka nje labda huko London huko.
Hiyo mipango si midogo kabisa hiyo. Vitu taratibu.
Eh. Eh.
Vitu havitaki haraka. Yaani wao wenyewe wadau ndio watamchodoto wanamtaka msanii London. Si nitoe hela yangu. Which is which, you know? Yaani huyu wale wadau ndio watalipa hela kumpeleka Ulaya. Si mimi tena Doto Magari nitoe hela yangu ya makelele mtandaoni ya kushinda jua chini ya mwembe hapa. I never. Wao wenyewe matajiri watatoa hela watampeleka Ulaya.
Nakubali.